Vitu vilivyoharibiwa, na ndiyo maana tupo kwa ajili ya kutengeneza. Na ni wakati gani sasa inatupasa kutengeneza? Pengine tunaweza tukasema kwa mwaka tunaisubiri hii siku moja ambayo ndio ya matengenezo, lakini mimi naweza nikakwambia hapana. Kwa Mkristo matengenezo ni kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe, yani sisi tunaishi katika hali ya dhambi. Kwa maana hiyo kila wakati tunajitenga na uso wa Mungu, ndipo tunaporudi na kutengeneza kitu cha kutengeneza. Tunapoomba rehema kwa Mungu, Mungu anatuhurumia, tunakuwa tumeleta matengenezo na kupatana pia na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, tuone ni nani mwanzilishi wa matengenezo. Tunaposema hili neno matengenezo, ni nani mwanzilishi wake? Tunaona ni Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa matengenezo. Kwa nini? Tunaona katika bustani ya Edeni, baada ya mwanadamu wa kwanza kuumbwa, alikosea, akaenda kinyume na utaratibu ambao Mungu alikuwa amempatia, akaenda kinyume na maagizo ya Mungu, akashindwa kutii sauti ya Mungu. Ndipo Mungu akaona afanye matengenezo. Kitendo cha kumtoa Adamu katika bustani, si kwamba Mungu alikuwa hamtaki tena, lakini Mungu alikuwa anafanya matengenezo. Ndipo akamtoa ili afanye marekebisho. Kwa nini? Hiyo hali isije ikajirudia tena kwa mara nyingine. Wapendwa wana wa Mungu, tunaposema kwamba tunatengeneza, si Mungu tu alishia yeye kutengeneza, lakini tunaendelea kuona pia Yesu Kristo kama mwana matengenezo. Yesu Kristo kama mwana matengenezo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu cha kwanza kabisa, yeye ndio alileta upatanisho. Yeye ndio alileta upatanisho, na huu upatanisho tukaupata pale msalabani. Baada ya Yesu kusulubiwa, kufa kwake, ile damu ya thamani iliyoenda kumwagika msalabani ikawa ni upatanisho kwetu sisi na Mungu wetu. Akatengeneza. Yesu wetu huyu akatengeneza, lakini hakuishia hapo kutengeneza msalabani. Tunaona hata ujio wake akiwa duniani, alikutana alipokuwa akifanya kazi aliyoitiwa na Mungu kwamba nenda kafanya moja mbili tatu. Alipokuwa katika kutimiza majukumu yake, alienda hekaluni, na alipofika hekaluni alikuta hekalu la Mungu limegeuzwa kuwa sehemu ya kufanyia biashara. Akakuta sehemu ambapo Mungu anatakiwa kuabudiwa imekuwa ni sehemu ambapo panafanyiwa biashara, sehemu ya kuuza na kununua. Kwa nini? Watu waligeuza. Maandiko yanasema nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi, sehemu ya kuuza na kununua, ambapo si sahihi. Kwa nini? Kwa nini Yesu Kristo alisema hayo maneno? Nini alichokuwa akilinda? Nini alichokuwa akikitetea? Kitu gani alichokuwa akikitetea pale? Si kwamba hekalu tu ndilo alilokuwa analitetea, lakini Yesu alikuwa na kitu anachokitengeneza kama mwana matengenezo. Yesu hakuangalia gharama, ni jinsi gani nitakavyo waondoa hawa wauzaji, nitakavyopindua hizi meza, nitakavyowanyang'anya hivi vitu, nitakavyoangusha waliokuwa wanauza na kununua.
Anisomee kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu sura ile ya 21. Anisomee Mathayo Mtakatifu sura ile ya 21, nisomee ule mstari wa 12. Wapendwa, tuko pamoja, tunasikilizana? Amina. Mathayo sura ile ya 12. Karibu msomaji.
Mathayo sura ya 21 mstari wa 12, neno linasema, Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Amen. Tunamwona Yesu moja kwa moja alipoingia hekaluni, akawakuta watu wakiuza na kununua, akapindua zile meza, akanyang'anya. Hakutaka biashara iendelee katika hekalu. Kwa nini? Watu walibadilisha matumizi, badala ya kuabudu Mungu wakaanza kufanya biashara. Badala ya kwamba Mungu atukuzwe katika hekalu, wao wakageuza matumizi, wakageuza na ikawa sehemu ya kufanya biashara. Unataka kuniambia masoko hayakuwepo mule? Masoko yalikuwepo, lakini kwa kuwa iligeukwa utengefu ili matengenezo yatengenezwe, walifanya hivyo, lakini Yesu akaja kutengeneza. Yesu akaja kurekebisha. Yesu akaja kuwaondoa. Hakutaka hawa watu waendelee kuona kama sehemu pahali patakatifu pa Bwana panadharaulika. Hiyo ni dharau, kwa sababu hapo pametengwa. Kwa mfano, leo hii tumetenga kwa ajili ya kuabudu. Hivi unachukuliaje kama wewe ukikuta watu wanafanya biashara zao, wanauza kondoo, wanauza njiwa, wanauza nyanya, wanauza vitunguu, wanauza mchele, utajisikiaje kama wewe Mkristo unafika hapa unakuta vitu kama hivyo vinafanyika? Najua hautajisikia amani, maana sehemu hii ni sehemu takatifu kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumtukuza yeye peke yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Na pia tunaendelea kuona Yesu pale alikuwa analilinda lile hekalu, akilinda usamani wa hekalu, akilinda kwamba hekalu ni jinsi gani linatakiwa kutunzwa, ni jinsi gani linahitaji kuthaminiwa. Yesu alilitunza. Lakini sisi leo, sisi kama Wakristo, ni kitu gani tunahitaji kukitetea? Yesu alilitetea hekalu, lakini sisi leo ni nini tunatakiwa kukitetea katika maisha yetu ya Ukristo? Nini tunatakiwa tufanye katika maisha yetu ya Kikristo? Ni kitu gani tunahitaji kutengeneza katika maisha yetu? Wapendwa wana wa Mungu, tuna vitu vingi vya kutengeneza katika maisha yetu. Tuna vitu vingi vya kurekebisha. Na tukisimama wakati mwingine, ukasimama wewe kama Mkristo, ukaanza kujitathmini kwamba ni wapi naenda sawa na ni wapi siendi sawa. Ukishagundua unarudi kutengeneza. Mwimbaji mmoja akasema, ibada njema inaanzia nyumbani. Je, mimi na wewe matengenezo yetu yanatakiwa kuanzia nyumbani? Nyumbani kwenye ndoa zetu, nyumbani kwenye familia zetu, kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu, kwa jamii inayotuzunguka, kwenye shughuli tunazojishughulisha ili kupata kipato, kwenye ofisi zetu. Yamkini tuko tunasali lakini hatupatani. Si sawa kabisa mbele za Mungu. Kwa nini? Unakuta mzee wa kanisa na Mkristo wake hawezi hata kutembeleana. Kwa nini?
Mstari mmoja tu ule wa 17. Warumi sura ile ya kwanza mstari mmoja ule wa 17. Karibu msomaji. Karibu Warumi. Warumi sura ya kwanza mstari ule mmoja wa 17. Karibu.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Amina. Maneno ya Mungu haya, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa maana hiyo, imani yako ndiyo itakayokuokoa, wala